Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu ambaye unatusikiliza, unatutizama kwa muda huu hapa. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na baba hapa. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, wapi ametokea na Mungu ameweza kumfanyia nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mlowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Uzima, tunamshukuru Mungu.
Okay. Unaitwa nani na wapi umetokea?
Mimi naitwa Nelson Ngota, natokea kijiji cha Mdantu.
Aha. Mungu amekutendea kitu gani kikubwa katika maisha yako ambacho unahitaji kushuhudia siku hii ya leo?
Kwanza Mungu amenitendea mambo mengi kutokana na changamoto nilizokuwa nakutana nazo. Kwanza nina historia ndefu ya maisha, ndio maana nikafika wakati nikaanza kuingia kwa waganga wa kienyeji. Kipindi kabla sijaoa nilikuwa naishi maisha ya kujitegemea na naweza kupata sabuni, chumvi, mahitaji yote kiujumla nilikuwa nayapata. Kitendo tu cha kuoa ndipo hapo changamoto za maisha zilipoanza. Sasa hizo changamoto nimeenda nazo kanisani, nimedumu kama miaka isiyopungua 10, lakini baada ya hapo hata kanisa nikaona kama halifai.
Okay, ni changamoto gani hizo ambazo zilikuwa zimekukuta?
Changamoto ya kwanza mimi ni changamoto ya kiuchumi. Changamoto ya kiuchumi ndio hiyo iliyonitesa, kwa sababu hata nikiingia shambani kulima, nitalima, nitapanda mazao, lakini uwezekano wa kutunza ili nije niyavune ilikuwa ni ngumu.
Okay. Hiyo ni mara baada ya wewe kuoa.
Ndiyo, hiyo ni baada ya mimi kuoa.
Na mwanzoni ulikuwepo mazao unapata vizuri na kila kitu.
Nilikuwa napata vizuri, na baada ya kuoa ndio hapo changamoto zipojiinua zaidi. Hata mke ambaye tuliokuwa wote tutaishi kama miaka isiyopungua 5, ndio yeye sasa akawa angalau nyota yangu ikaanza kidogo kuonekana, kwa sababu akitoa wazo yeye la kusema tufanye jambo fulani ili tuletee pesa, lile tulikuwa tunafanikisha, lakini kwa mbinu ambazo ni za kupambana sana. Lakini baada ya hapo tumepambana. Mimi kilimo changu sehemu kubwa ni bustani. Sasa baada ya hapo kilimo cha bustani nikaona sasa ni shida hata umwagiliaji. Mama akatoa wazo, bwana hapa tununue water pump. Tukafanikisha kwa wazo la kwake, tukanunua water pump. Mara ya pili akasema sasa kama water pump tumenunua, ngoja tuhangaike, ikiwezekana tumiliki ng'ombe wa kwetu wa maziwa, mbona wenzetu wanapata fedha. Hilo wazo la pili nalo likatekelezeka, ingawa kwa kujisukuma sana, ingawa tuligombana sana hata ninapotengeneza hata zizi lile la kufugia yule ng'ombe. Lakini changamoto zilipoendelea tukaanza kugombana kati ya mimi na mke wangu, ugomvi ambao chanzo cha tatizo haieleweki. Baada ya hapo mimi nikaanza kuhangaika kwa mganga wa kwanza ambayo nilienda Mbeya. Napo jirani yangu ndio akasema, bwana nenda ukafuatilie ili upate uvumbuzi nini shida. Kufika kule akasema nyota zako zote zimefunikwa, kwa hiyo unatakiwa upewe dawa uoge. Na kweli nilipewa dawa nikaoga. Baada ya hapo nikarudi. Niliporudi changamoto tena zikazidi.
Na hizo dawa ambazo ulikuwa umeenda huko umepewa, ulioga kwa muda gani hasa?
Nilitumia siku 3 tukiwa kule kule Mbeya.
Aha.
Ndiyo.
Na alikuelekeza kwamba baada ya kutoka hapo ukifika nyumbani ufanye nini tena?
Baada hapo nikifika nyumbani kuna dawa nyingine alinipa ambayo nitakapopanda mazao nitaweka pembezoni mwa shamba na mpaka katikati ya shamba. Lakini matokeo yake mazao ambayo nimefanya hivyo yalikuwa vile vile kama nilivyotoka mpaka kurudi na kutumia ile dawa, mazao nilikuwa napata vile vile, hayakuongezeka.
Aha, okay. Kwa hiyo nini kikatokea pia mara baada ya kuona umeenda ulitarajia kwamba utapata mafanikio lakini haikuwa vile ambavyo wewe ulitarajia. Nini kikafuata pia na ulifanya maamuzi gani tena labda kwa kuweza kubadilisha maisha yako?
Maamuzi niliyoyafuata, maamuzi mengine niliyofuata ni nikaendelea kulima, lakini nikaondoka nikaenda kwa mganga mwingine wa pili Ambayo yeye ambaye anapatikana Kifanya njia ya kwenda Songea. Huyo ndipo alipoenda kunifafanulia kidogo, akasema wewe kinachokusumbua si kana kwamba ni shetani amekuvuruga tu, ila ni mila za mababu zako ndizo zilizofunga nyota zako. Huyo aliponifafanulia akasema, sasa je, kuna uvumbuzi? Akasema uvumbuzi upo, lakini unatakiwa umuite baba yako ili aje asikie, kwa sababu wewe ni mtoto, ni mtoto mdogo, huwezi kusikia yale ninayo kuelekeza. Na kweli nikasema sasa nitumie mbinu gani kumuita baba. Mbinu niliyotumia nikasema, baba, mi baba nina tatizo, naomba unisindikize mahali fulani. Kwa hiyo nikamsafirisha baba kwa nauli ya kwangu mpaka eneo husika. Tukafika pale, mimi nikawa nimeandaa na fedha kwa ajili ya matibabu. Nikaandaa fedha na kweli akanitibu, na baba akasikia ule ujumbe wa yule mganga anavyozungumza. Lakini baada ya kurudi nikasema, je, we baba umejifunza nini? Amesema kweli nilichojifunza kweli changamoto ipo. Lakini alipofika nyumbani na kukaa kama mwezi mmoja, majirani wakawa kuna matambiko, na yeye akaalikwa kwenda kushiriki kwenye matambiko hayo. Alipoenda kwenye matambiko hayo akasahau jambo langu, akalifunika kabisa na hakulitekeleza tena mpaka leo hii.
Ilikuwa ni mwaka gani huko kwenye matambiko ambapo alisahau jambo lako?
Ni mwaka juzi. Lakini baada ya hapo mwaka jana mimi tena nikaenda kwa mganga mwingine tena watatu, nisikupata majibu yanayoridhisha. Nikaenda mganga wa nne, sikupata majibu yanayoridhisha. Lakini mpaka mwaka huu mwezi wa 5,
Na majibu hayo ambayo unasema labda hayaridhishi, ulikuwa unapewa majibu tofauti tofauti ambayo hayaridhishi. Hayo majibu ni majibu ya aina gani labda?
Majibu yaliyokuwa yanatokea, anasema mimi jambo yule aliyezungumza mganga wa kwanza kuwa nyota zangu zimefunikwa, wakaendelea kusema vile vile kuwa nyota zangu imefunikwa, haziwezi kufanya kazi yoyote, kwa hiyo unatakiwa uoge. Kweli nako nilipewa dawa, akasema nenda usiku kaoge kwenye njia panda. Kweli mpaka kwenye njia panda nimeoga, lakini mafanikio yakawa hamna.
Ni ulikuwa unaambiwa uoge muda gani labda, na muda huu ambapo unaoga watu walikuwa wanakuona au kuwa kuna mazingira gani?
Alisema nioge saa 6 usiku. Kwa hiyo ukiona imefika saa 6 usiku basi ndio uende kaoge njia panda, ambapo njia panda unapoenda kuoga, na utakapooga, utakaporudi unatakiwa usisalimiane na mtu yoyote na usigeuke nyuma mpaka utakapofika eneo la nyumbani. Nimefanya hivyo lakini sikupata mafanikio yoyote.
Hujawahi kukutana na mtu yoyote pindi unafanya hilo tukio labda la kuoga? Hujawahi kuonana na mtu yoyote au mtu yoyote kukuona au kuwahi kuhofia kwamba mtu akiniona inakuwaje?
Sijawahi kutana na mtu yoyote kwa sababu nilikuwa siendi mazingira ya mbali sana na maeneo ya nyumbani.
Okay. Na kwa dakika ya mwisho nini ambacho kilitokea mpaka ikafikia hitimisho la kuja kukabidhi ile mizigo ambayo mikoba ambayo ulikuwa umepewa?
Nilikuwa nasikiliza redio ya kuwa mahubiri yanapoendelea hapa, lakini nitakapenda nijifunze tena. Ndio ndugu yangu nilipomwelekeza kuna mtumishi yupo Makambako anatoa huduma, napenda kama nifike.
Na ni mganga gani huyo ambaye alikwambia kwamba ujitahidi kuomba kati ya hao wote?
Ni mganga ambaye anapatikana Dar es Salaam, lakini ofisi yake ndogo ipo Igwachanya.
Okay. Ni mganga lakini akasema ujitahidi kuomba.
Ndio, ni mganga amesema nijitahidi kuomba.
Sawa, na vile vitu ambavyo ulivikabidhi nataka kujua kwa sababu vilikuwepo ni vitu vingi, vile ulivitoa sehemu gani na matumizi yake yalikuwa ni nini na nini kilitokea katika vile vitu ambavyo ulipewa?
Vitu vya kwanza nilivyopokea, nilipokea ni Mbeya ambayo ni kwa ajili ya ulinzi ya mifugo. Sikuweza kukitumia kwa sababu sikuwa na imani, kwa sababu anaposema utoe manyoya uweke kwenye kile kichupa, baada ya hapo na kile kichupa ufunge zinakolala kuku.
Hebu Tueleze huo itilafu yake ulileta itilafu gani?
He's saying that those instruments caused disturbance in his life.
Itilafu iliyoniletea kwa sababu ni kwanza, kabla sijapata huo mkoba, mganga alinipigia simu.
Mganga?
Ndiyo.
Yaani mganga anakupigia simu?
He's saying that
Ndiyo.
Mlikuwa mnajuana?
the witch doctor invited him.
Tulijuana kwa mwaka mmoja tu. Baada ya hapo tulipotezana.
And they knew each other for one year.
Baada ya hapo ndio akasema bwana njoo.
Uje ufanyaje?
Hiyo mwaka jana mwezi wa 5 akasema niende. Kufika pale akasema na kuonea huruma, hali yako ya uchumi saizi imeshuka.
Yaani mganga anasema na kuonea huruma, hali ya uchumi wako imeshuka.
Then the witch doctor said that status is dropping.
Baada ya hapo akasema uje. Kwa hiyo nilipofika pale akasema kufika tu nimpe kwanza shilingi 10,000.
Sasa nataka niulize, kwenye huu ushuhuda wako jirani yako anahusikaje?
Ndiyo.
Yaani yule jirani anahusikaje? Yaani jirani yule kuna nini amehusishwa kwenye nini kwenye huu ushuhuda?
Yaani jirani kunihusisha kwenye ushuhuda huu kwa sababu mimi peke yangu nikaona si vema niendelee kuumia. Nikaamua sasa huu mzigo unaonitesa ambao ni jembe, hili jembe nikaamua nije nilikabidhi.
Asante. Sasa umesema ulikuwa na jirani unalima naye shamba. Jirani.
Say that you had a neighbor you used to farm together.
Huyu jirani mliachana wapi? Wakati wewe unaenda kwa mganga wa kienyeji, mwenzako bado yupo.
Jirani ambaye tuliokuwa tunapakana au hawafahamu kinachoendelea.
Okay.
Kilichoniletea hitilafu sana sana ni hili jembe ambalo ndio lilileta tukio shambani, nikiwa shambani kule kule.
Na hilo jembe ulilipata katika mazingira gani labda? Kwamba jembe limepatikana sehemu fulani au uliona anachukua sehemu gani ambapo wewe ukakabidhiwa?
Hilo jembe alilitoa kwenye matambiko yake ambayo ni kichaka ambacho yeye ambaye huwa anapikia viungo kule, na lile jembe lilikuwa pembezoni mwa mafiga, ndio akalichomoa pale akanikabidhi, tukaingia nalo ndani kwake. Akasema sasa hili jembe unapotoka hapa naomba ligonge mara tatu.
Yaani unaligonga pa.
He told him to strike that.
Baada ya hapo amesema nakukabidhi kifungashio ambacho cha kuchukulia lile jembe mpaka ukishafika kule, baada ya hapo nitakuwa urudishe hicho kifungashio ila kiwe na 150,000.
Kwa hiyo umo ulivyokuwa umefika kwenye hayo mazingira ya matambiko, uliona nini na nini ambacho wewe mwenyewe ulishangaa? Kuna vitu gani ambavyo vilikuwepo katika hayo mazingira? Yalikuwaje hayo mazingira?
Kwa kweli vitu vingi nilivyoviona, vitu vingi vingine sijawahi viona, kwa sababu hata mikuki niliona zaidi ya aina hata 5 6.
Sema mikuki yote,
Found all arrows,
Mikuki yote na majembe yote ya kitambiko ya kichawi Leo yanabomolewa.
na majembe yote ya kitambiko na kichawi leo yanabomolewa.
Na pia hata mimi akasema ninapoenda kule niende na unga. Mimi unga ikaa sina, lakini yeye alipokuwa na unga akasema ule unga basi niununue. Nikaununua kwa shilingi 1,000 niende nao. Akasema niseme chochote ninachotaka kufanya kufanikiwa. Nikasema, lakini hivyo vyote nilivifanya, lakini matokeo yake sikuyapata. Kutelekeza mazao niliyopanda shambani ilikuwa ni ipo pale pale.
Kwa hiyo ule unga ulivyousemea akauweka sehemu gani?
Aliweka kwenye kikopo, halafu yeye akaja akanyunyizia maji. Baada hapo akasema nifunike, nikafunika.
Baada ya hapo ndio ninapoingia kwenye shamba lile kulima, ndio likatokea nyoka.
Nyoka.
Kuna nyoka mweusi ambaye huwa anapenda kutemea.
Kwa hiyo akawa anakufanyaje, anakufuata?
Alikuja spidi, tulikuwa tusiopungua watu 4, tulikuwa tunafanya kazi, lakini alinyoka spidi na kunisogelea nilipo mimi.
Hiyo ndio impartation ya waganga hiyo. Sasa kama waganga wana impartation ya kuibua nyoka, hivi inakuwaje sisi watumishi wa Mungu tusiwe na impartation zaidi?
Huyo nyoka kwa mara ya kwanza kuinua jembe ni mgonge akakwepa. Lakini awamu ya pili nikamgonga na hatimaye nikamuua, nikakata kichwa, nikafukia sehemu.
Sema vichwa vyote
All the heads
Vichwa vyote
vya uchawi
of witchcraft
vya uchawi Vikatike.
vikatike.
Kweli hapa niliinuka kweli. Jumapili, Jumamosi iliyopita nilifika na Jumapili nikawepo. Ndio maana hata jana tena wakati sasa nasema nataka madawa yote nitoke nayo. Kuchoma peke yangu sielewi, unaweza kawa nachoma halafu vinivae mwenyewe. Nikasema siwezi kuchoma mwenyewe, lazima nikafike kwa sababu nina uhakika saa hizi maisha ya kuhangaika kwa waganga nimechoka.
Okay. Na vitu kavikabidhi na vikachomwa ile Jumamosi Ya jana, ambapo Jumapili ni Jumapili ya kupokea kibali.
ya jana.
Ndio hivyo eh?
Ndio.
Na tamani kujua nini kilitokea mara baada ya vitu kuchomwa Jumamosi ya jana.
Kilichotokea, mi kwanza mwili ni mwepesi. Mwili ni mwepesi, la kinacho nisibu mpaka sasa, mtumishi akanitabiria akasema, mke wako kama hayupo nampa masaa 48 atakuwa amerudi na uishi kwa furaha kama wanavyofurahi wenzio.